Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana wangu Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema unapoota unaoga ndotoni ina maana gani? Sasa nataka ni tujifunze maana tatu unapooneshwa unaoga ndotoni. Cha kwanza, unatakiwa kuondokana na baadhi ya tabia chafu ambazo kihalisia Mungu asingezitegemea uwe nazo kama mtoto wa Mungu. Huenda unaweza ushangae ni mchawi, ni mganga, ni mzinzi. Kwa Mungu anakuwa anataka ujitakase. Sasa kuna wengine unaweza ushangae unaoga lakini unaogea nje. Ina maana unaonekana kama unajitakasa lakini hauachi kuondokana na ile aibu au kile ambacho kinakutenga na uwepo wa Mungu hutaki kukiacha. Kuna vitu bado umevishikilia vinavyokuletea aibu, hata kama unajifanya unajitakasa, hata kama unajifanya unajiosha. Kwa hiyo upo unaomba, huenda unaomba maombi ya rehema na Mungu anakuonesha unaogea nje. Ina maana hakuna chochote unachofanya, kwamba unajifanya upo unaomba, unaomba Mungu akusamehe, akutakase, akuoshe, lakini unaogea nje. Ina maana hauna utukufu wote, hauna ulinzi wa Mungu, haufanyi mapenzi ya Mungu. Ina maana bado kile unachopambania hujakiondoa. Nikiwa na maana gani? Ni kama vile unaomba ili usamehewe lakini hujasamehe. Kwa hiyo Mungu anakuonesha kwamba bado kuna vitu umevishikilia. Kwa hiyo ukishaviachia hapo aibu ile ukaiondoa, ndipo utaoga vizuri na utatakasika. Kwa hiyo Mungu anakuonesha kwamba hata kama unamtafuta lakini bado umeshikilia vitu vya aibu, vitu visivyompendeza Mungu, vitu vya kukutenga na uwepo wake. Ina maana dhambi na uasi bado umeushikilia, hata kama unajifanya unaomba, hata kama unajifanya unafunga, hata kama unajifanya unamtafuta Mungu. Lakini pia kitu cha pili, unapoona unaogea nje, unaoga kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anaonesha kwamba yafaa uondoe watu wasio sahihi kutoka kwenye maisha yako. Yani you need to detach, kutojihusisha, kutojiunganisha, lakini pia kutokubali kuzidi kuwa na watu ambao ni hatari. Kwa hiyo Mungu kuna watu amewaweka kwenye maisha yako au amekuonesha kupitia ndoto na maono, lakini bado unawashikilia. Kwa muda mwingine Mungu anaweza kuonesha hiyo ndoto ili ujitenge na wale watu ambao si sahihi, ambao hawampendezi Mungu umeweka kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, Mungu anaweza kuwa anasema kwamba ujiandae kila siku kulitafakari neno la Mungu na kuliishi. Kumbuka neno la Mungu ni kweli, lakini pia ndo utakaso. Tunatakaswa katika neno. Na maana tunapotakaswa katika neno, ina maana tunajazwa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kazi yake ni kutakasa. Kwa ukiona unaoga, Mungu anataka sasa ukae katika neno ili neno likutakase. Ulitafakari usiku na mchana, ulitafakari kila wakati ili uzidi kujitakasa na kujiosha. Ina maana neno lile ni Roho wa Mungu ambao ni uhai, ambao ni damu ya Yesu itakayokutakasa na kukuondoa katika dhambi au uharibifu wote wa shetani unaweza kutokea kwenye maisha yako. Na itwa Apostle Johannes John. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.